Haikuwa rahisi kulipokea hili swala kwa sababu bado tulikuwa tunamhitaji. Inauma sana kumpoteza mtu ambaye ulikuwa unamhitaji, ulikuwa unampenda, ulikuwa unamthamini. Mtu ambaye ulikuwa unashirikiana naye kwa kila hali. Lakini kuna muda haina budi kukubali, kwa sababu hayo yote yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tunashukuru kama familia kwa kutusapoti, kwa kutuunga mkono, kwa kushirikiana na sisi mpaka hapa tulipofikia leo. Asanteni sana jamani. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Kila siku, kila dakika, kila saa umekuwa wa kutuacha tukiwa na simanzi, tukiwa na huzuni. Umetuacha tukilia. Umekuwa wa kutupa maswali. Maswali hayo yaliyokosa majibu. Tukijiuliza ni kwa nini tuliowapenda nawe unawapenda pia. Tunaowahitaji nawe unawahitaji. Ungesubiri kidogo, tungecheka nao mara ya mwisho. Wewe ni nani? Ni kiumbe wa namna gani? Unakuja ghafla kama umeme, unaondoka ghafla kama kimbunga. Wewe ni nani? Ni kiumbe wa namna gani? Hushikiki, huonekani, huna taarifa, ila wote unawachukua kwa wakati ambao sisi hatukufikiria. Kifo, huna huruma kifo, huna huruma kabisa. Kama kila jambo ni kusudi la Mungu, kusudi la kifo linatuumiza sana. Hatuna namna. Kila siku tutabaki kuwa wa kusema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Hebu mtazame alivyokuwa akifurahi, alivyokuwa akitunza furaha yetu. Lakini sasa hatuko naye tena. Da, kwa nini umemchukua mapema? Ungesubiri kidogo tucheke naye mara ya mwisho. Ila hatutakusahau kamwe. Siku ulipotuambia tuishi kwa imani na jitihada, tusitegemee mtu yeyote. Hakika ulitufunza kuwa wenye kujituma na upendo kwa kila mtu aliyetuzunguka. Angalia kama wewe ulivyokuwa na upendo na kila mtu. Ulikuwa hujui kununa, mwenye tabasamu wakati wote. Hatutakusahau kamwe. Picha yako haitafutika kamwe mioyoni mwetu. Da, kifo.
Simameni kwanza. Chakula cha jana usiku kilibakia?
Ndiyo kilibakia, kwani nini?
Jackie, una uhakika kuwa chakula cha jana usiku kilibakia?
Mbona wali upo na mboga ipo, utakula hivyo hivyo. Twendeni bwana.
Swali langu ninalojiuliza, mbona watu wanapenda kutunyoshea vidole sana?
We Ana, mbona maswali yako mengi sana? Twendeni bana.
Da, nawaonea huruma sana, sijui watafanyaje.
Tusiseme hivyo, kwani hata tukisema hatuwezi kumrudisha.
Wameumizwa sana. Na kitu kingine, usiombe kufiwa, inauma sana. Da.
Alivyowapenda na kuwajali, sijui kama watapata mfariji mwingine.
Mnajua ni wadogo sana, sijui kuhusu shule watafanyaje.
Duniani kila jambo ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye anayejua watakula nini, watavaa nini, wataishi vipi. So we have nothing to judge.